Uhali gani mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe kwa mara nyingine tuendelee kujuzana habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend na kushika headlines kwenye upande wa burudani, michezo na kijamii. E bwana, bondia maarufu wa ngumi za kulipwa kutokea Tanzania Karim Mandonga ambaye umaarufu wake umekuja hivi karibuni baada ya mapambano kadhaa ambayo alikuwa akipambana kupigwa, licha ya kujivuna kwamba atakapokutana na mpinzani wake lazima atakaa, huku pia akileta misemo mipya kila atakapofanya interviews mbalimbali kwamba ngumi zake zina staili ya majina tofauti tofauti kama vile Ndoige na mengine mengi. Siku ya jana alikuwa na pambano ambalo ni la utangulizi lililopiganwa nchini Kenya, Nairobi, na mpinzani wake katika pambano hilo alikuwa ni bondia kutokea nchini humo anayetambulika kwa jina la Daniel Wanyonyi. Taarifa zilianza kukinzana mwanzoni kabla ya pambano hili kupiganwa. Tulipata taarifa kwamba pambano la Mandonga na Wanyonyi limetolewa katika orodha ya pambano la utangulizi, lakini baadaye ilikuja taarifa nyingine kwamba pambano hilo limesogezwa mbele, litachezwa baada ya mapambano kadhaa kupita. Pambano hilo lilipigwa katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi nchini Kenya, pambano lisilo la ubingwa la uzani wa kati, yani super middleweight, lenye raundi 10, ambapo bondia huyu kutokea Tanzania Karim Mandonga aliweza kumtandika mpinzani wake Daniel Wanyonyi TKO katika raundi ya sita na kuibuka mshindi usiku huo. Inaonyesha dhahiri pambano hilo halikuhudhuriwa na vyombo vingi vya habari kutokea Tanzania, kwani baada ya pambano hilo kumalizika, vyombo kadhaa vya habari vya Tanzania pamoja na watu maarufu wa kuaminika waliweza kuripoti kwamba Mandonga amechezea kipigo kutoka kwa mpinzani wake Wanyonyi, habari ambayo haikuwa ya uhakika na ya ukweli. Baada ya taarifa za uhakika kupatikana, vyombo hivyo viliweza kuomba radhi kutokana na mkanganyiko wa taarifa za awali ya kuhusu Mandonga kupigwa, na watu ambao tayari walisha posti waliweza kufuta machapisho yao na wengine kuedit upya. E bwana, ukipitia comment za watu wengi wanasema hapo shida ni kutaka kuonekana kuwa wa kwanza kuripoti taarifa pasipo na kufanya uchunguzi wa kina, kitu ambacho vyombo vingi vya habari kutokea Tanzania vimekuwa mara kadhaa vinatoa habari zisizo na uhakika. Na comment za watu wengine zinasema kwamba sababu ni Mandonga amezoeleka kuwa desturi yake ni kupigwa, kwa hiyo pambano hilo ukizingatia anapigana nje ya nchi, watu pamoja na waandishi wa habari wakaunganisha kwamba atakuwa amepigwa, lakini kumbe ni tofauti. Na mpaka sasa bondia Mandonga amepambana mapambano 9, ameshinda mapambano 4, amepoteza mapambano 3 na ametoa sare moja. Pambano moja halikutoa mshindi baada ya kufutwa. Mandonga alisikika kwenye interviews akisema ataenda kumtandika mpinzani wake ngumi inayotambulika kwa jina la Sugunyo, huenda ndiyo iliyompatia ushindi. Ameonekana pia meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK kumpa hongera Mandonga na kumpa ushauri huu katika peji zake za mitandao ya kijamii. Ameandika hivi: hongera at Yahoo K Mandonga, ila kuanzia sasa usisindikize mtu kwenye utajiri, umaarufu bila hela ni kicheko baadaye. Pambano la leo umetengeneza tension kubwa sana Afrika Mashariki. Kuangalia live online ilikuwa na cost $2. Na kutakia kila la heri katika safari yako. Alikuwa ni Sallam SK, meneja wa Diamond Platnumz wa kimataifa. E bwana, hii ni story ambayo nilikuletea kwa siku ya leo, inamhusu Mandonga kushinda katika pambano lake la jana aliyopambana na mpinzani wake huyo Wanyonyi kutokea nchini Kenya, na baadaye vyombo vya habari kuripoti kwamba Mandonga ndiye aliyepigwa, lakini habari ambayo haikuwa na uhakika wala uhalisia. E bwana, tukutane tena katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Ni kuage kwa sasa, endelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa channel hii ili usipitwe na stories nyingi zinazoendelea kuja kwako kila wakati, kila muda. E bwana, tukutane baadaye, endelea kuenjoy. Ciao.